Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Hadithi muhimu sana miongoni mwa hadithi zetu za kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na mfano wa thawabu za mtu aliyefunga. Yani anayemfuturisha mtu aliyefunga anakuwa na malipo sawa sawa na yule aliyemfuturisha bila ya kumpunguzia yule aliyefunga malipo yake. Allahu akbar! Ukimfuturisha mtu aliyefunga, Allah atakupa malipo ya yule aliyefunga pasina yule aliyefunga kupunguziwa hata thawabu moja. Fadhila iliyoje! Leo watu wanafanya uvivu katika kuwafunguza watu, kuwafuturisha watu. Si lazima wabebe kwako. Lete maji mpe mtu, hata kama ni nusu. Lete tende zako tatu mpatie mtu. Leo hatutaki kuingia katika milango ya kheri. Unaweza ukakuta ndani ya nyumba mwanamke ana rakba ya kufanya kheri, iko tayari apikie watu, ualike ndugu zako, marafiki zako waje wafuturu, wewe hutaki. Lakini pia vile vile kunaweza kupatikana mwanamume ana imani, ana utu, ana upendo na watu Waislamu wenzake, ataka kuja kualika nyumbani waje wafuturu, lakini mke hataki. Lakini hayo malipo umeyasikia, wapewa thawabu za mtu aliyefunga, na thawabu za mtu aliyefunga hakuna anayezijua isipokuwa Allah jalla jalalu. Tujitahidi tufanye mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.